But I've never believed that William Ruto deserves a second term. Because for the last 3 years yenye ameserve, Bwana Speaker, not even a single thing yenye inafaa ifanyike imefanyika hii nchi. Na nimesikia, Bwana Speaker, a good friend of mine hapa anasema that William Ruto is bringing people together. What do we benefit by bringing people together and killing our youths? We must not give William Ruto a chance, actually a second time, to kill our children, Bwana Speaker. Na huwezi sema, Bwana Speaker, that nchi itaendelea kama hii nchi haiwezi angalia upande wa masomo.
Marudi huko hata. Mmesemana mnatembea na jaba na juu.
Asante, Bwana Speaker.
Anasema anatembea na njugu na jaba.
Bana, members, hebu sikizeni hii.
Wasikuje huku, wakae huko.
Oya, oya. Hebu sikiza. Very, very important. Bana, kwa hii bunge kila mtu ako equal. Hakuna mtu amesoma na mtu hajasoma. Kama ni hivyo tungekuwa na bunge watu wamesoma na bunge yenye watu hawajasoma. But because tuko pamoja, wacheni tuheshimiane. Proceed.
Asante, Bwana Speaker. Kwa nchi moja hatuwezi kuwa tunaongelea masomo yenye walimu wanagoma kila wakati, Bwana Speaker. And at the same time unapata madaktari wanagoma. Then what exactly is this president doing for that so that we give him a second chance, Bwana Speaker? But I want to tell you this. Kitu moja nakubaliana na hawa one, two term, Bwana Speaker, ni moja. And I want my colleagues in one term to listen to this. We must never replace William Ruto by Rigathi Gachagua. We must never replace William Ruto by these characters we've seen in government since we were born mpaka saa hii wako kwa serikali, Bwana Speaker. We must make the right decision for the first time. Ndio hii vitu tumekuwa tukiongelea since independence, bado tunaongelea sasa hivi, Bwana Speaker. And one thing yenye wanafaa wajue hao watu wa two term is that the weakest candidate, the most unpopular candidate with a good name is the one going to take William Ruto home. And we are not in the business of people teaming up. Na hawa wenye wanatuambia ya kwamba watu wanakuja pamoja, they don't even get a fruit of kukuja pamoja, Bwana Speaker. And
Wind up, wind up, wind up, wind up, member. 30 seconds, 30 seconds. 30 seconds.
asante.
Sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Asante, asante.
Sawa.
Haya, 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 imeakishwa kikukurukakara kama usiku wa manane.
Sawa. Imeisha.
Wacha nikirudi kidestoria, mtoto ukimpeleka shule unampelekaga one term, unapelekaga mtoto one term shule. Mtoto wako tunasema ako second term. Wewe na mambo na one term. Chunguzeni hii mambo kwanza, mkishaanza mkalamba blue band huko nyinyi kinyinyi chini ya maji, alafu mnakuja hapa kung'okong'oko hivyo macho yetu hapa, mnakuja kung'okong'oko hapa. Santi. Asante moja. Haya, hey. Mambo ile usiku wa manane, nasema tuchukue ID.
Shamalizia wewe.
Mtoto wako tunampeleka nasari, siku hizi umegeuzwa. Utasema aje mtu one time? Ukirudi kihistoria, kutoa sitting president, Kibaki si alinyang'ara Raila tukiona tu hivi. Raila alikuwa ameshinda ama hajashinda? Kwa hivyo tujipange, tuchukue kura. Kama mnataka mtoe Ruto, endeni. Juu wengine wana quarrel hapa. You have been quarreling here and you don't have even the document. You don't have the documents to vote. You don't have even documents. Ama usiku wa manane, chukueni kura, alafu watu wakutane kwa debe. Lakini mkienda hivi na hii hasira yenu, atajiapisha. Kwanza atajiapisha usiku. Atajiapisha usiku.
Sawa member.
Aya, aya, aya. Aya, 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 aya.
One time
Esonga uikru mana guok morito ring'o ya.
Sawa, order members.
Wantam no kech to ng'inyo kanyo mana tari wantam muno.
Wewe msiongee kwanza. Rudi penye
Hey, kwa majina naitwa Shadrack Earthquake, mtetemeko wa ardhi. Ona kwanza, wanyamaze kwanza bwana.
Ukiona hiyo kofia baba is around.
Kogone ise the area.
Tutamria, tutam tibim. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Shadrack Earthquake, mtetemeko wa ardhi. Nataka niambie hawa watu wa one term hawa ya kwamba sisi tunaangalia 2032. Nataka niwaambie Kalonzo Musyoka is incompetent of leading this nation. Kalonzo Musyoka 207 hakuwa na hekima. 207 alienda kwa Kibaki kusupport Kibaki, na sisi tukamwambia kwamba tutam tibim, tutam ria. Kalonzo Musyoka hawezi ongoza hii nchi. Kalonzo Musyoka ana pesa. Kalonzo Musyoka ni mkora. Kalonzo Musyoka ni mkabila.
One time Ria, one time Tibim, one time Tibim. The voice of comrades. Bwana Speaker, control the house. The voice of comrades is the voice of God. And when God speaks, you must listen.
Member, stick to your 3 minutes, tafadhali.
Oh, 3 minutes, sawa.
3 minutes.
Speaker, ni protect kwa watu wajasoma. The voice of comrades is the voice of God. And when God speaks, you must listen. Lecturers are on strike. Doctors are on strike. You know, for people who are academically oriented, you cannot purport to take 20 million to give around 100 million to Gideon Moi, and you can pay doctors. Doctors must be paid. Lecturers must be paid. I'm not taking any question. I'm not taking any question. A child can dare play with the mother's teats, but he cannot dare play with the father's testicles. Mr. Ruto, Mr. Ruto, you came with an agenda of Hustler. Ruto alikuja na agenda ya Hustler. Saisi ameshikana na dynasty. Saisi ameshikana na dynasty. Huo ni mkora. One time oye, one time Tibim. What I'm saying is, Kalonzo Musyoka is the next president of Kenya.
1 minute, 1 minute.
Sawa.
Oyo.
Kalonzo, watu wa Tutam ni watu wa njaa. Kalonzo Musyoka is the next president of Kenya. Kalonzo Musyoka ni wakili, ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye sisi Wajaluo tuko na deni ya Wakamba, tuko na deni ya Wakamba, tuko na deni ya Wakamba.
Wakamba wametusupport mara tatu. Kwa nini tusirudishe mkono? Ruto anaenda nyumbani aendi? Ruto anaenda nyumbani aendi?
Your time is up. Sadi, 3 minutes haraka haraka. Unajua mkichapa we Oria, wait, wait member. Oria TB and Kamau wa Kisumu. Mna
Na watu wa one time kwani kuna mtu mnono.
Tende huko.
Haya, okay. Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Najisikia niko nyumbani ndani ya two term. Umesikia hiyo? Sasa nataka niwaambie. Kwanza nataka nijibu ndugu yangu Kamau wa Kisumu. For your information, Kamau wa Kisumu amesema Raila Amolo Odinga amechangiwa. Nataka nikwambie Siaya, Raila Amolo Odinga amecontribute 2.5 million. Kwa hiyo mchanga iko Siaya. 2.5 million. Ingekuwa Raila amechangiwa angechanga hiyo. Kindiki amechangia 2 million. Ruto amechangia 3 million. SK Macharia amechangia a half a million. Usikuje kutuambia hapa bwana. We are watching and we are listening. We have ears bana. So nataka niseme hivi. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Hii mada imeletwa ya Kalonzo Musyoka. Nataka niwaambie, wakati Raila Amolo Odinga alipokuwa anaenda kuapishwa pale Uhuru Park, Kalonzo Musyoka alikuwa amejifungia kwa nyumba. Kalonzo Musyoka ni muoga. Ile ni ng'ombe muoga. Ile ni muoga. Hata Ruto mwenyewe anasema ana competitor. Mnaweka Kalonzo Musyoka, Ruto ana competitor. Wacha tuwaambie, Ruto ana competitor. Kalonzo Musyoka hakuna mahali anaenda. Kama Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe wakati Raila anaapishwa pale Uhuru Park alikuwa kwa nyumba amejificha. Alafu mnakuja kutuambia Kalonzo Musyoka anasema ati akiingia atamaliza affordable house, atamaliza SHA, atamaliza sijui nini. Tunakuuliza Kalonzo Musyoka, ni nini unataka kuletea Wakenya? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Ukambani umekuwa kwa siasa miaka 40, chenye maendeleo umeleta Ukambani ni jela. Sasa unataka kutujengea pia Wakenya jela. Kwa hivyo tunakuambia Kalonzo, you are nobody. Mimi nasema Kalonzo hakuna mahali anaenda. Mheshimiwa Rais Ruto ni 10 bila break na hana competitor. Thank you.
Sawa. Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni wewe.